Mimi sikutaki.
Samson, kumbuka nimekuja huku kwa ajili yako na sio mtu mwingine.
Hiyo mimi mama, mimi hainihusu. Mimi sikutaki. Alafu mimi na mtu wangu ambaye tunapendana.
Lakini kumbuka mimi nakupenda Samson.
Yaani unipende usinipende, mimi sikutaki. Mimi mtu wangu.
Bwana bishana na mimi, si ndio?
Kwani wewe nani? Mimi sikutaki. Na ole wako tena uendelee kukanyaga katika maeneo haya hapa. Utaniona mimi mbaya nakwambia. Na mimi ni mbaya kweli kweli.
Samson,
Sikutaki Samson nini?
kumbuka nimekuja kwa ajili yako.
Umekuja kwa ajili ya nani wewe? Achana na mimi.
Samson, nakupenda sana.
Sitaki umpende nini? Sikapenda wewe, wala sitaki mimi wewe.
Keba.
Shemu, ulisema kuwa una jambo lako, ndio nikaona ni busara tu tukae sehemu hii nyeti ili nikusikilize kwa umakini.
Bwana, tatizo kubwa ni kwamba rafiki yako Ndiyo.
Samson.
Shemeji, Samson ana matatizo makubwa sana.
Kivipi?
Shemeji, mpaka najikuta nahuzunika wakati mwingine. Namuona yuko sawa, anabadilika badilika. Kuna wakati unakuta tu anabadilika, yani anaongea vitu tofauti, mara anaongea peke yake, yani hayuko sawa. Mi naona na matatizo.
Mimi siwezi kubishana na wewe kwa sababu kwa hesabu zangu za haraka haraka wewe si mtu wa kwanza kuja kunilalamikia hapa. Nakumbuka vizuri hata Suzuki kashalalamikia hilo. Lakini nashindwa kuamini hili mnalolizungumza kwa sababu yule Samson ni rafiki yangu toka utotoni. Na kwenye kumbukumbu zangu hajawahi kupatwa matatizo, labda aliumwa sana mpaka akili zikaruka, labda naweza nikahisi huenda imejirudia tena. Lakini kwa upande wako unahisi itakuwa nini tatizo haswa?
Shemeji, naomba nisaidie, ongea naye.
No, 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 don't cry. Usilie.
Nakuwa simuelewi.
Sawa, najua. Basi tufanye hivi. Najua yule mzee mwenzangu yule, tukikaa naye chini lazima tupate ufumbuzi. Kwa hiyo ningekuomba tu uache kulia. Sawa, unaweza kutuona hata jioni ya kesho tutakuja naye pale nyumbani na kila kitu kinakuwa burudani. Usilie sana. Hebu futa machozi.
Silii, silii.
Futa, futa machozi, sitaki kuona watu. Sawa shemu?
Nimefuta.
Haya, sawa eh?
Sawa shemeji, nashukuru.
Wala usijali sana.
Nitafurahi ukiongea naye.
Haya.
Sawa shemeji, asante.
Karibu tena. Ila jioni nitapita pita pale nyumbani uniandalie donati zile.
Haya, sawa.
Unajua nazipenda sana.
Sawa.
Sawa shemu bana.
Haya.
Naam.
Mimi siku hizi simuelewi huyu rafiki yako.
Samson.
Ndiyo Samson.
Kwa nini?
Yaani shemeji, Samson amekuwa mtu wa kubadilika badilika sana, mpaka ananitisha.
Unajua Samson, Tangu siku mbili ambazo zimepita nyuma hivi, Amekuwa sio mtu wa kueleweka. Kwa sababu alikuja nyumbani kwangu asubuhi. Akasema sijui shamba, ameenda shamba sio kamuona mtu. Sasa kaambia wewe hapo duniani tupo wengi. Tupo watu wengi. Sasa wewe unataka kuishi peke yako? Akaniambia bwana tu twende tu, nikamwambia twende sasa. Maana mbishi yule. Tukaenda hadi kule. Sasa kufika hapa, cha ajabu sasa kufika pale. Tuenda kuni tu, panaambia tu mtu yule pale. Mimi kaka kuni ile pale.
Ha?
Anaogopa hivi namna hii.
Kuni anasema mtu.
Akakimbia. Akakimbia. Kwa hiyo sijamuelewa akili zake timamu ama ndo zinaanza kupotea.
Shemeji,
Naam.
kumbe hata wewe ushaona hilo tatizo. Sasa mimi hiyo imenitesa sana kwa kipindi tu kifupi, lakini Nahisi kuchanganyikiwa na mimi mwenyewe.
Usichanganyikiwe.
Unajua shemeji, sasa sielewi jinsi ya kumsaidia.
Mimi nahisi Samson atakuwa amechanganyikiwa.
Shemeji, kama juzi nimeenda kwake.
Ndio.
Nimemkuta amesimama kama anaongea na mtu, lakini yuko peke yake. Nimejitahidi kuangalia na angalia na angalia kila upande. Anaongea na nani? Alikuwa peke yake.
Samson?
Ndio Samson.
Ukichaa unampanda huyu. Huyu ukichaa unaanza kumpanda huyu.
Shemeji, mimi naogopa.
Kwa hiyo usiogope. La msingi mimi mnipe ruksa. Mimi nikamtie kamba za miguu, za mikono.
So kamba. So kamba.
Tiba hiyo tiba kienyeji.
So hivyo. Mimi nina wazo.
Naam.
Mimi nafikiria tumpeleke hospitali.
Labda tuachane na hospitali. Labda Kwanza unipe muda nikakae na rafiki yake huyu Samba. Naam. Nikaone kwamba naye ana mawazo gani. Tukishayaongea vizuri na kufikiana, nitakuja nikwambie na wewe hapa. Hii sasa tukae watu watatu. Tujue tunafanyaje? Au ile unaonaje?
Sasa hilo ni wazo zuri.
Ndio.
Kuongea na Shem Samba.
Ndio.
Kaongee naye.
Wewe niachie mimi.
Huenda atatupa mawazo mazuri yule.
Wewe usijali, wewe niachie mimi hapa. Jina Suzuki mimi sikupewa bure. Sikupewa bure ili jina hili. Wewe haya mambo yote yatakaa sawa.
Shemeji, jitahidi fanya haraka.
Wewe usio na shaka, wewe nataka pumzike. Sawa mama?
Sio umemloga.
Hapo kijijini hapo. Kama unazungumza inawezekana ikawa kweli. Maana kwa ulogi hapa wana ulogi. Kwa ulogi. Wana ukweli hapa kijijini.
Unazidi kunitisha.
Hapana, sikutishi mama, sikutishi. La msingi wewe mama uende tu ukapumzike. Alafu baadaye nitakujuza jinsi ambavyo mambo yanavyokwenda. Sawa? Haya. Haya.
Sawa shemeji.
Haya. Haya, lakini tu mimi nitajita leo tu. Jibu utalipata. Haya. Haya. Tu Samson huyu. Napitia pressure.
Wewe ulichokifanya unaona kabisa uko sahihi.
Sasa mimi na wewe hivi ni nani ambaye ana makosa?
Wewe ndio mwenye makosa kwa sababu uliondoka katikati ya maongezi, mara papo nimejikuta nipo mwenyewe.
Hivi mimi naona ni kigeugeu. Aliyenishauri kwamba nimkubalie, sijui nimpende, nimuite bebe ni nani kama sio wewe mwenyewe Samba? Sababu unanishawishi, oh wewe nenda, wewe ukipenda majini utakuwa mbunge, waziri, wewe vyo vinakuwa vinapanda tu, mwisho siku utadondosha mjengo hapa nyumbani. Kumbe wewe mnafiki.
Samson, mimi ambaye nilikuwa mstari wa mbele kukuambia hutaki kushirikiana na wale majini, ni viumbe vibaya sana. Kanao mbali mpaka nakwambia twende kwa mtaalamu. Mimi nikakwambia umpende.
Na wasiwasi na wewe, ushaanza kuwa mnafiki Samba. Ushaanza kuwa mnafiki wewe. Tena mnafiki mkubwa.
Sasa kwa unapenda kuniita mnafiki sana rafiki yangu?
Ndio, sasa kwa nini
kama unachoka rafiki na mimi niambie. Sio niundie visa vya kanisa saa 9 sitaki.
Hapa hamna kanisa saa 9. Ni ukweli ni kwamba hivi, wewe ulinishawishi nije niongee naye na nikafika nyumbani ukweli nikamkuta. Kama mliongea wote ulivyokuwa mnafiki. Nimemkuta pale.
Umeongea naye?
Eh. Akaniambia sijui ni nini, mimi nikakimbia.
Hapo umefanya la maana. Kwa sababu ungeniambia tu hapa kabisa kwa ulimkubalia na sasa hivi uko naye ningeondoka.
Kwa nini uliniambia nimkubalie alafu leo hii unaniambia nimemkataa? Kwa nini unakuwa ndugu ya kuwili? Why?
Hivi una matatizo gani lakini rafiki yangu? Mbona mimi niko hapa na akili zangu timamu na nakataa kabisa kwa mimi sijakushauri hivyo, lakini unang'ang'ana kuniita mnafiki. Mimi sipendi ujue, tuheshimiane.
Samba, acha unafiki Samba. Unanikataa kabisa mchana kweupe mbele ya mashairi ya maembe, minanasi sijui unanikataa.
Samson unaniita mimi mnafiki.
Mnafiki ndio. Kwani Mnafiki kweli.
wewe mimi mnafiki? Yaani unavyoniita mnafiki ni dalili za kuniambia nisifike tena hapa nyumbani kwako.
Nenda. Kwani mimi na shobo na wanafiki mimi?
Okay.
Sina shobo na mnafiki mimi hata siku moja.
Samson, sasa nisikilize kwa umakini. Siku ukija kuona haya mapua yangu yanakanyaga hapa nyumbani kwako. Haya mapua yangu mawili haya yanakanyaga hapa nyumbani kwako. Mimi nitakuwa sio Samba.
Unamtishia nani mapua yako? Wewe nenda. Mimi unanitishia nani mapua?
Asante baba. Leo kabisa umenihakikishia kwa mimi najipendekeza kwako. Kielele chako cha kujifanya kuja kunomba msaada leo hii sasa amenitokea puani. Asante.
Na wewe kielele chako cha kunishauri umbea, nenda. Eti kwa mapua, kwa mapua gani? Mapua yenyewe hata nyama hajawahi kunusa mwaka mzima. Unanusa tu tembele. Kwa mapua gani? Wewe vipi vipi? Ah!
Wewe vipi?
Niko sawa.
Kimbia kimbia tu.
Kwa nini mnaenda wapi?
Tunaenda kisimani.
Tuende kisimani.
Ah, sawa, niko sawa. Niko sawa.
Samson.
Samson toka juzi hayupo sawa kabisa.
Yaani kumbe na umeliona hilo.
Itabidi ukae umuulize vizuri.
Nikimuuliza anasema hivyo hivyo hana tatizo.
Muulize vizuri. Utakuwa na kuficha.
Tuachane nayo twende kisimani.
Kusema kweli, kwa hali hii ilipofikia, tunatakiwa kuangalia upande wa pili wa shilingi ili tuweze kupata suluhu ya tatizo hili.
Upande wa pili wa shilingi unamaanisha?
Kutafuta suluhu ya tatizo hili. Kadri siku zinavyozidi kwenda, hali inazidi kuwa tete kwa mwenzetu. Umeona?
Kweli.
Kweli hili jambo tunatakiwa kabisa kulichukulia na uzito wake. Hatutaki kuweka upuuzi kama mwanzo.
Kweli. Kweli.
Shemeji, ni kweli. Na mimi ninafurahi kwamba umefika hapa ili tatizo leo litafika mwisho.
Mimi shemeji ndio maana nikasema, hili swala wewe uniachie mimi. Nikikana mwenzangu huyu tukisha yapanga, hakaribiki kitu. Msomi huyu kijijini hapa.
Na labda tu niwe mkweli, mimi mwenyewe hali hii ishaanza kuniathiri.
Ha?
Hebu fikiria kwa hesabu za ubinadamu. Unazungumza na mwenzio baada ya kuachana naye, anakuja na kupita nduki, spidi yake treni ikasome.
Ha?
Hichi kitu kimenipa wasiwasi, jueni nyie.
Ha?
Spidi yake treni ikasome.
Ha?
Kwa ubonge alionao Samson, lini kakimbia hivyo?
Hawezi kukimbia yule. Hawezi. Huu ni mtihani.
Shemeji, itakuwa umemloga
Hey, hiyo inawezekana. Kutokana hapo kijijini kuna ulogi hapa. Walogi sasa.
na watakuwa tu wanamwonea wivu.
Unajua Samson tangu amevuna gunia za mpunga zi 30.
Analima sana
Yaani amekuwa haishi kwa amani. Kwa hiyo wanamuonea sio wivu.
kabisa, si unajua tena na ni mchapakazi hapa kijijini, anajitahidi sana kulima.
Sasa Wewe unaamua lini?
Mimi nachoamua sasa hivi, tunatakiwa tuwasiliane na wataalamu wa kienyeji, wanaweza kutupa msaada.
Unamaanisha mganga?
Ndio.
Sasa wewe uko tunaendaje? Maana mimi mwenyewe hapa nilipo hata hela sina. Wale wanataka hela wale.
Mganga wa kweli haombi pesa.
Ha?
Anakuja kuomba pesa baada ya kufanya kazi.
Basi twendeni.
Baada ya kufanya kazi ndo anaomba pesa. Lakini kile wanaita kenda shamba kile kipo. Mimi na kiasi kidogo cha pesa ambacho ndio na kiasi kidogo cha pesa nitatoa hela.
Wewe utatoa. Wewe ndio maana nakukubali sana wewe.
Sasa swali linakuja, tunamtoa wapi? Mtu mwenyewe anakimbia masaa 24, huyu anakimbia kijiji kizima anakizunguka kwa dakika 3. Sasa sijui hapa tunafanyeje?
Mimi labda niseme kitu kimoja. Kwa sasa hivi ambacho mimi naona, yule timuache tu kwanza. Twende sisi watu watatu. Umeona bwana, tukirudi sasa ndio tumtafute. Au tu mnipe hiyo kazi mimi nitafunga hata kamba mimi.
Mbona unapenda sana kumfunga kamba mwenzio? Mbona kama unasherehekea sana swala hili? Yaani wewe kidogo ukizunguka tu kamba, ukizunguka kamba.
Nani?
Tuondoke. Shemeji, donati zipo?
Amna, sijapika. Kuna miogo tu.
Hujapika donut?
Miogo iliki, tuondoke. Wewe.
Kinachonishinda nyumbani kwao wamezingira ukali. Umkaa itakuwa mvua ilinyeshea. Unapepea mpaka mkono unataka kuganda. Hey.
Hawezi kulamua bila kukuta fundo. Samsoni! Na hizi ni dalili kwamba wewe Samsoni. Wewe unakaa ndani peke yako bwana.
Hey. Ah, nakaa ndani vipi? Wewe ukifika kwenye nyumba zetu ni burudani. Unawaza burudani, burudani muda wote.
Burudani, burudani.
Una nini wewe?
Maana nyimbo za siku hizi hazieleweki baba.
Eh. Napika.
Haya.
Eh.
Haya, naona ya shughuli shughuli hapa. Leo umechelewa kula kweli?
Ah, huu mkaa bwana, sijui ulilowanishwa na maji.
Unaona kula mipakani mwenzangu. Maana asubuhi hauli, mchana unaunganisha pale, mchana na asubuhi unafibia. Saa 6.
Tunaunga.
Mnaunganisha.
Unajua zamani ilikuwa mtoto wa mjini halali bila njaa anachelewa kula.
Lakini sasa hivi mtoto wa kijijini ni lazima ale, ila anachelewa kula.
Naam. Wewe una maneno kweli?
Yaani wewe ndugu yangu wewe, kila siku ukija unavizia vishaiva tayari.
Sasa huu ni muda mwafaka, eh?
Sasa hivi tunapika wote hapa.
Leo sitoki leo. Leo hapo popo tushawaka hapa. Leo nipo leo baba.
Sasa ngoja kwanza nikuchukulie stuli kwanza watu wanavyokolea ili tuandae madikodiko.
Wewe kachukua. Aya. Leo sitoki leo. Samsoni.
Na hii stuli hii makalio yako nachakaza kila siku nakalia ndugu yangu.
Ndio. Kwa mimi nakaa mimi peke yangu hapa.
Kila siku nakalia. He, hivi wewe si nishakukataza usikanyage hapa nyumbani kwangu?
Lakini mimi rafiki yako Samson.
Samson, nakuomba usinifokee.
Mimi sitaki urafiki na wewe, nenda kwa mashetani wenzio huko.
Mimi ni Suzuki Samson, sio shetani. Mimi hapa Suzuki.
Najua unanichukia kwa ajili ya huyo mtu wako.
Ndio sikupendi.
Ila nitakachokuja kukufanyia hautakaa uje usahau katika maisha yako.
Kama wewe unakuja kwa nini huko?
Hivi kweli wewe akili timamu huyu au hana?